Takriban miaka mitatu tangu Rais William Ruto aingie madarakani, baadhi ya wananchi wametoa maoni yao kuhusu utendakazi wa serikali yake. Wamewahimiza vijana kuikosoa serikali kwa njia ya heshima, iwe ni kupitia mitandao ya kijamii au katika hafla za umma.
Gen Z ni watu waungwana. Gen Z ni watu ambapo wanatetea nchi. Gen Z ni watoto wazuri. Sisi hatujasema Gen Z ni wabaya.
Hakuna kitu alifanya wakati alirushiwa kiatu, kumaanisha huyu ni mteule ambaye aliteuliwa na Mungu. Vijana wenzangu, muwe na utulivu, kwa sababu mtu akishapata mamlaka sio rahisi vile watu wengine wanafikiria.
Wengine wameelekeza lawama kwa kiongozi wa ODM Raila Odinga, wakimtuhumu kwa kumshinikiza rais kutekeleza baadhi ya mipango kwa pupa bila kutoa muda wa kutosha. Wakati wa maadhimisho ya siku ya madaraka katika kaunti ya Homa Bay, Odinga alimhimiza rais kuwalipa fidia vijana wa kizazi cha Gen Z walioathirika wakati wa maandamano ya mwaka jana.
We should do compensation to families of those who died and those who were injured so that we can have a closure to this chapter of our national history.
Wakati mtu anakuja ugeni kwako, usimpatie condition. Condition sio poa. Wewe ulimpatia condition, hata kama alikuwa anakubali, hata kama alikuwa anacheka, lakini jasho inamtoka.
Katika kaunti ya Bungoma, kundi la vijana limewataka viongozi kuwahusisha zaidi katika masuala ya maendeleo. Wamedai kuwa kwa muda mrefu wameachwa nje ya maamuzi muhimu yanayohusu mustakabali wao.
Kama vijana tumeamka, tunasema it's high time mwache kututumia. It's high time pia mtu consider.
We shall not relent, we shall not look back, we are not colloquial, we are not backward. We will stand to defend what is rightfully ours.
We as the youths tunahitaji kukuwa considered kwa mambo ambayo yanafanyika. Hapana kukuja kutuambia wakati vitu zishapangwa kitambo, sisi tunakuja kupewa information. That one, no.
Hata hivyo, baadhi ya wananchi wamesema kuwa serikali ya Rais William Ruto imeanza kutekeleza miradi ya maendeleo na mafanikio ya juhudi hizo yanaanza kuonekana.
Ametengeneza miradi tofauti tofauti kwa nchi yetu ya Kenya, especially kama hapa Bungoma County imejengewa uwanja wa michezo hapo, alafu barabara zimejengwa. Hii mambo na huduma ya afya niko na SHA ni register na huwa inanitumia kwa familia yangu na hata mimi mwenyewe.
Miongoni mwa masuala wanayosisitiza yazingatiwe ni pamoja na kushirikishwa katika uundaji wa sera za maendeleo, kuongezewa mgao wa rasilimali katika serikali za kaunti, kutokomeza ufisadi, kushughulikia tatizo la ukosefu wa ajira, pamoja na kuteuliwa katika nafasi muhimu serikalini. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.